Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Shairi langu la leo latoka katika kitabu cha Luka 21 kuanzia mstari wa 25 hadi mstari wa 28, tena mstari wa 34 hadi mstari wa 36. Mada: ukombozi umekaribia. Na kibwagizo la shairi langu linakwenda hivi: Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Siku hiyo ikifika, jua tapoteza nuru, mwezi nyota tazimika, giza kuu bila nuru, bahari itafurika, tavuma so kushukuru. Mataifa tasumbuka yakitafutia nuru. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Hofu nayo tatawala mwa walimwengu nyoyoni. Ulimwengu utalala, matukio duniani, nguvu nao utawala, tatikisika koteni. Tukufu wake Jawala tatokea mawinguni. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Mwana wa Adamu tena, hapo ndipo tatujia. Kweli nguvu zake Bwana dunia tashuhudia. Changamkeni maana ufalme utawajia. Sote tumkiri Bwana, wokovu mekaribia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Tena jiangalieni, msilemewe nyoyoni. Ulafi uwatokeni, msizame ulevini. Masumbuko duniani na mizigo maishani, siwakoseshe mbinguni patakatifu jamani. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia.
Kwa ghafula mtegoni, hiyo siku tawadia. Kwao wanaotamani kuwa juu ya dunia, kwa bidii mkesheni, kila saa subiria. Kwa moyo wote ombeni, mbinguni pate ingia. Kwa moyo wote ombeni, mbinguni pate ingia. Kesheni tena ombeni, ukombozi mewadia. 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 Amina.